Salimu tena. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia sauti zenu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, sisi tunayo heshima kubwa jioni ya leo kuliinua jina lako, kulitukuza jina lako na kulisifu jina lako, e Bwana, kwa sababu hakuna jina jingine tulilopewa chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana kwa sababu ya jina hili. Ni jina ambalo kwalo tunaokolewa, kupitia hilo tunalindwa, kupitia hilo tunatakaswa, kupitia hilo tunafanywa upya. Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana. Leo ni siku ya pili Bwana ya kujinyenyekeza kwetu mbele za uso wako na kukutafuta wewe e Bwana. Katika zile siku 21 ulizotupa, ni neema yako tu e Bwana kuingia katika siku ya pili e Bwana ya kuomba kwetu. Baba Mtakatifu, asante kwa ile neema ya kuomba ulioachilia juu ya kila mmoja wetu e Bwana. Asante kwa ajili ya ule msukumo e Bwana mabwana na nguvu kutoka ndani e Bwana ulioiachilia ya watoto wako kufika hekaluni mwako na kujifunza kutoka kwako e Bwana. Tuko tayari kusikia tena kutoka kwako siku ya leo. Tunaomba Roho Mtakatifu ukaongeze mzigo wa maombi e Bwana mabwana, sawa sawa na ulivyokusudia. Tunaachilia utukufu wote na heshima vikurudie wewe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Basi tunamshukuru Mungu kwamba leo ni siku yetu ya pili kati ya siku 21 ambazo Bwana ametupa kwa ajili ya kufunga na kuomba katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kuelekea mwanzo wa mwaka. Ni maombi muhimu sana ambayo Bwana ametupa kuyafanya karibu kila mwaka, karibu kila mwaka. Kwa hiyo nikushukuru wewe ambaye umefika, lakini nawashukuru wale wote walio nje yetu lakini wanaoungana na sisi kwa ajili ya maombi haya. Na utakumbuka kwamba somo tunaloenda nalo limebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema, je, wewe ni mlinzi wa kiroho unayetimiza wajibu wako? Je, wewe ni mlinzi wa kiroho unayetimiza wajibu wako? Na maandiko ambayo tumekuwa tukienda nayo yanatoka kwenye ile Isaya sura ya 62 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Lakini mimi nitakusomea tu mistari miwili, ile ya mwisho wa 6 na wa 7. Biblia inasema namna hii: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kama unafuatilia kwa makini ukajua kwamba msisitizo wa Mungu katika siku hizi tulizo nazo ni swala zima la ulinzi kwa jinsi ya rohoni. Mungu anataka kuachilia sensitivity ya swala la ulinzi kwa jinsi ya rohoni, kwa sababu watu wameweka mkazo sana wa ulinzi kwa jinsi ya mwili, lakini wakasahau roho. Wewe angalia tu hata katika maisha yetu ya kawaida, tumejenga nyumba, tutaweka gate, lakini tutaweka Masai pale wa kulinda, au wakati mwingine tunaweka walinzi wengine na bunduki na mitutu ili watulinde. Lakini wakati tunafanya hivyo, tumeacha hali yetu ya kiroho bila ulinzi. Kwa hiyo Nje tunalindwa namna hii na mabunduki na Wamasai, lakini katika ulimwengu wa roho tumeacha ulinzi, hakuna ulinzi. Kwa sababu hiyo unaona kwamba ndoa inavunjika, japo kwa nje kuna ulinzi wa mageti na Wamasai na watu wenye mabunduki, lakini bado ndoa inakatika. Tukiwa nje tunalindwa, nje kuna ulinzi wa kutosha sana, lakini bado tunakuwa na watoto wanaovuta bangi, watoto wanaojihusisha kwenye madawa ya kulevya, lakini nje tuna ulinzi, ila katika ulimwengu wa roho tumeacha bila kuwa na ulinzi. Kwa sababu hiyo nje tuko salama, lakini ndani kuna uharibifu unatendeka. Unaweza ukaona tunalindwa kwa jinsi ya nje, walinzi hao, mabunduki na kila kitu, lakini kwa jinsi ya rohoni unamkuta baba ni mshirikina na mpaka analeta waganga wa kienyeji hapo nyumbani, au mama ni mshirikina na mpaka analeta waganga wa kienyeji hapo nyumbani. Lakini kwa jinsi ya nje analindwa, ila kwa jinsi ya rohoni hakuna ulinzi, na wao wanaona ni sawa. Baba kuleta waganga wanaona ni sawa, mama kuleta waganga wanaona ni sawa, mtoto kula madawa ya kulevya hakuna anayesumbuka kwamba tumeacha mwanya wapi? Tumeacha mwanya wapi? Kanisa linaweza likawa lina uzio namna hii, lina uzio na limeweka kabisa mlinzi wa kulinda, lakini bado kwa jinsi ya rohoni mambo yanayofanyika hapo kanisani ni ya giza. Sasa msisitizo wa Mungu uko kwenye ulinzi, na ujumbe wetu umekuja kwa njia ya swali. Je, wewe ni mlinzi wa kiroho unayetimiza wajibu wako? Sasa kwenye vifungu tulivyovisoma, Mungu anasema kwamba, anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Yaani huu mstari una suggest kwamba mji wa Yerusalemu ulikuwa na walinzi lakini wasiotimiza wajibu wao. Walinzi walikuwepo lakini wasiotimiza wajibu wao. Ni walinzi ambao walikuwa wako kimya, hawawezi kumkumbusha Bwana. Na Mungu aliwaweka ili watimize majukumu yao ya kiulinzi. Ndio maana anasema kwamba mstari wa 7, wala msimuache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu. Nani atakayeufanya imara Yerusalemu? Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kazi ya walinzi ilikuwa ni kumkumbusha Mungu na kumweleza kwa ajili ya mambo yote na hatari zote zinazotokea kwenye mji wa Yerusalemu. Lakini wao wamekaa kimya, lakini wao hawapigi kelele, lakini wao hawasemi chochote. Na ndiyo hali ambayo, na ndiyo tatizo ambalo tunalo kwenye nyakati za sasa. Nilikwambia jana, ulinzi namba moja ambao Mungu amekupa, wajibu wa kwanza wa kiulinzi ambao Mungu amekupa ni kulinda roho yako. Mithali ngapi? Mithali 4:23. Jana nilikwambia 21, nilikosea. Ni 23. Anasema linda sana moyo wako kuliko vyote unavyoweza kulinda. Kuliko vile namna ambavyo unaweka Wamasai wa kulinde pale nje usiku namna hii, kuliko unavyoweka walinzi na mabunduki wa kulinde. Anasema linda sana moyo wako kuliko unavyolinda mwili wako, kuliko unavyolinda gari yako, kuliko unavyolinda nyumba yako. Linda sana moyo wako, kwa sababu ukishindwa kulinda moyo wako huwezi kulinda kazi ya Mungu. Ukishindwa kulinda moyo wako huwezi kulinda ndoa yako. Ukishindwa kulinda moyo wako hata watoto wako watakushinda kuwalinda. Haiwezekani. Kwa hiyo Mungu anashughulikia uzembe wa aina fulani ambao umejitokeza. Hakuna ulinzi kwenye familia, hakuna ulinzi kwenye ndoa, hakuna ulinzi kwenye maisha binafsi, hakuna ulinzi kwenye kanisa la Bwana, hakuna ulinzi. Na kwa nini Mungu azungumzie swala la ulinzi kama hakuna uharibifu unaokuja unaowinda kuja kuharibu? Hakuna sababu. Lakini ukiona Mungu anaweka msisitizo wa ulinzi, maana yake anajua kwamba kuna uvamizi, anajua kwamba kuna uharibifu. Kwa nini unafunga funga milango na kuweka geti wakati wa usiku? Unafunga geti na unaweka Wamasai. Kwa nini? Ni kwa sababu unajua kuna watu waharibifu, kuna maharamia, ndio maana unaweka ulinzi. Na Mungu anaposema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ni kwa sababu anajua hakuna ndoa itakayoweza kusimama isipokuwa kuna walinzi wameinuliwa. Hakuna familia au nyumba itakayoweza kusimama isipokuwa kuna walinzi wameinuliwa kwenye hiyo familia, ambao hawatanyamaza mchana, hawatanyamaza usiku. Kazi yao ni kumlilia Bwana. Hakuna kanisa litakalosimama kama hakuna walinzi. Hakuna walinzi, hakuna kanisa litakalosimama. Na mwenye kazi ya kuinua walinzi kwenye kuta za kanisa sio mtu mwingine isipokuwa ni Mungu aliye hai, kwa sababu anajua. Hata kama wewe hujui au huoni, lakini Mungu anajua kuna uharibifu ambao unasukumwa kuja kuharibu kazi yake. Upo hata kama hauoni. Kuna maharamia katika ulimwengu wa roho yanayotumwa kuja kuwavuruga watu. Ndio maana anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e potters. Hawatalala mchana wala hawatalala usiku. Ninyi mnayemkumbusha Bwana, msiwe na kimya, msinyamaze. Mkinyamaza mmepigwa kwenye ndoa yenu, mkinyamaza mmepigwa kwenye kanisa lenu, mkinyamaza mmepigwa kwenye maisha yenu, mmepigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mbona msemi ameni? Ni kwamba mmenogewa sana sasa mnanishangaa hivi, au ni kwamba hamuelewi? Maana unajua nayo ukinogewa sana ni hatari, maana unakaa mpaka yani umeungai. Tuwe pamoja. Sasa ili kujua kuwa wewe ni mlinzi wa kiroho unayewajibika, ili kujua kwamba wewe ni mlinzi wa kiroho unayewajibika, unayefanya mambo kama vile unavyostahili kufanya, kuna mambo kadhaa yatatuonyesha. Tukiangalia haya ndio unaweza ukajipima ukajua kwamba wewe ni mlinzi unayewajibika au hauwajibiki. Jambo la kwanza tutakaloliangalia, tutaangalia kutokuwajibika kwa walinzi wa Israeli. Kutokuwajibika kwa walinzi wa Israeli. Tukitazama hii kutokuwajibika kwa walinzi wa Israeli, ndipo na wewe utajua kama mlinzi unawajibika au hauwajibiki. Tuko pamoja? Jambo tunaloliangalia sasa ni kutokuwajibika kwa walinzi wa Israeli. Tukiliangalia hili ndipo itakupa na wewe kujiona hapo kwamba kama mlinzi, je, unawajibika au hauwajibiki? Na ndio utajielewa kwamba kama ni kwenye familia, ukipiga picha kule kwenye familia, unaangalia kabisa kwamba unaona kabisa kwamba Mungu amekuweka wewe kwenye kuta za familia kama mlinzi. Sasa je, unawajibika? Unatimiza wajibu wako? Haijalishi wewe ni mtoto, haijalishi wewe ni baba, haijalishi wewe ni mama. Kama Mungu amekuweka potas kama mlinzi, je, unatimiza wajibu wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fungua pamoja na mimi Kitabu iko cha Isaya sura ile ya 56, ya 56 mstari ule wa 9 na wa 10. Isaya 56 mstari wa 9 na ule wa 10. Biblia inasema namna hii. Anasema, enyi hayawani wote wa nyikani, njooni mle, enyi hayawani wote wa mwituni. Hayawani wote wa mwituni, mabedui bedui hayo, manyama makali makali, njooni mle, njooni. Mstari wa 10 anasema walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa. Mbili hiyo. Tatu, wote ni mbwa waliobubu. Nne, hawawezi kulia. Tano, huota ndoto. Sita, hulala. Saba, hupenda usingizi. Anaeleza jinsi ambavyo walinzi wa mji wa Yerusalemu walivyo, ambavyo hawatimizi majukumu yao kama walinzi. Kwa sababu hiyo kuna gap limeachwa la adui kuingia. Ndio maana anasema enyi hayawani wa mwituni, njooni, njooni tuingie, njooni tufanye uharibifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa walinzi hawa, anasema walinzi wake ni vipofu. Sifa ya mlinzi muwajibikaji ni kwamba anaona hatari kutoka mbali, anaiona hatari kutoka mbali itakayokuja kuharibu familia, anaiona. Anaiona hatari kutoka mbali itakayoharibu kanisa, anaiona. Kama ni tabia fulani inakuja ndio mlinzi aliyewekwa pale Potters anaona kwamba tabia hii ya kiburi itatuharibia kanisa, tabia hii ya uzinifu itatuharibia kanisa. Mlinzi anaona kutokea mbali. Kwa hiyo kama anaona hawezi kunyamaza, atamwambia Bwana, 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 hatuwezi kukaa kimya, tunakukumbusha kwamba wewe ndiwe mlinzi wa Israeli, haulali usiku wala hauwezi kusinzia. Tunakuomba e Bwana, hii tabia italeta uharibifu kwa watoto wetu. Hii tabia italeta uharibifu kwenye kanisa. Hii tabia italeta uharibifu kwenye ndoa yetu. Kwa hiyo anapiga kelele. Kwa nini? Kwa sababu ameona. Lakini nasema hao walinzi ni vipofu. Kwa hiyo kama ni Potters, walinzi wote wa Potters wamepigwa upofu. Wakiona namna hii ni mabaya yameingia, lakini wao wanaona ni sawasawa. Kwa nini? Kwa sababu wamepigwa upofu. Mabaya yameingia kwenye familia, baba anashindwa kwa waganga wa kienyeji, mama anashindwa kwa waganga wa kienyeji, lakini walinzi wanaona ni sawasawa baba kwenda kwa waganga, wanaona ni sawasawa watoto kuvuta bangi, wanaona ni sawasawa watoto kufanya mambo ya uchangudoa. Hakuna anayeona na kukemea, kwa sababu wote wamepigwa upofu. Baba haoni, watoto hawaoni, mama haoni, mchungaji haoni, wazee wa kanisa hawaoni, waumini hawaoni, wote walinzi wamepigwa upofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wote hawana maarifa, hawana maarifa. Ukiwa mlinzi usiyekuwa na maarifa ni hatari. Unaweza ukawa na silaha, lakini hata hiyo silaha isikusaidie. Ni mlinzi usiye na maarifa. Ni watu wangapi kanisani wanaona hatari lakini hawana maarifa ya kuzuia au kushughulikia hiyo hatari isilete madhara kanisani? Hawana. Lakini ndio itabaki tu maneno tu, unaenda huko, unasambaza huko, unasema huko, unasema huko, lakini unasaidiaje kuzuia hiyo hatari? Na ndio Mungu amekuonyesha wewe kama mlinzi.
Nilikuwa nafahamu watu fulani kwenye ndoa yao mahali fulani, baba akawa na tabia ambayo isiyo tabia isiyo. Mama kama mlinzi tayari kashaona, lakini kwa sababu hana maarifa, akienda saluni anaongea, mwenzenu mme wangu, mwenzenu msimuone hivyo mme wangu. Akija sijui nani, mme wangu msimuone hivyo mme wangu. Akienda sijui ukweni, mme wangu jamani msimuone hivyo mme wangu, mme wangu. Ni mlinzi asiye na maarifa. Kwa hiyo hana usaidizi wowote. Kwa hiyo adui anaendelea tu kupiga, anaendelea kupiga, na yeye anavyosema namna ndio anashambuliwa. Kwa hiyo na yeye anazidi kuharibiwa, kwa sababu ni mlinzi asiye na maarifa. Anatumia silaha aliyonayo kuendelea kujiteketeza, kujiangamiza. Anachotaka Mungu, sisi tuwe walinzi wa rohoni wenye kuwajibika, wenye kutimiza wajibu wetu. Sasa ili tutimize wajibu wetu, lazima kwanza tuwe walinzi tunaoona hatari kutoka mbali. Maneno haya maneno, yani mlinzi hapuuzii kitu, hapuuzii kitu. Kwenye mambo ya ulinzi na usalama, kila taarifa imekuja kwa utani, imekuja serious, kila taarifa inafanyiwa kazi, kwa sababu ni swala la ulinzi, hatutaki uharibifu. Kwa hiyo unaona weakness ya walinzi, kwanza ni vipofu, lakini pili hawana maarifa, lakini tatu anasema wote hawa ni mbwa walio bubu. Mbwa ni mlinzi kwa tafsiri hii, mbwa ni mlinzi, lakini ni bubu kwa maana hawezi kusema, hawezi kubweka, hawezi kupiga kelele. Ndio maana anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana, hawatanyamaza usiku. Manake watapiga kelele, watamkumbusha Mungu wao, yeye ambaye halali wala asinzii, yeye ambaye ni mlinzi wa Israel. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema hawa mbwa hawa ni mabubu wala hawawezi kulia. Wanachofanya, wanaota ndoto tu, wanalala na wanapenda usingizi. Walinzi wa portals, tunapenda usingizi. Saa ya kufanya kazi, saa ya kufanya kazi ya ulinzi, tumelala, tunapenda usingizi, tunaota ndoto, hatuwezi kubweka, hatuwezi kupiga kelele, macho yamepofushwa. Hatari sana, hatari, hatari sana. Mabaya yataingia, ile unakuja kushtuka yamesha kutafuna vibaya sana, vibaya sana. Kwa hiyo unaziona hizi sifa ya mlinzi ni wepesi wa kumuona adui. Kama walinzi wa familia ni vipofu, hiyo familia iko kwenye hatari, huwezi kumuona adui. Sifa nyingine ya mlinzi ni kutolala. Kama walinzi wamelala, adui atapanda chochote. Si unakumbuka Mathayo ile 13 mstari wa 25, anasema walipolala wanapenda usingizi ya walinzi, adui akaenda akapanda uharibifu. Sasa wewe kwenye hiyo ndoa lala tu, kwa sababu umeridhika kuitwa itwa baby na nini, kwa hiyo lala tu, lala tu, mpaka ukija kushtuka utaipiga teke hiyo baby, umechelewa, umechelewa. Kwenye hilo kanisa weka kizembezembe tu, mapepo ya wengine wote yatakuingia tu wewe, kwa sababu ndio umelala. Adui anapanda wapi? Anapanda mahali ambapo watu wamelala.